Licha ya Rayvanny kushirikiana na aliyekuwa bosi wake kimuziki Diamond Platnumz katika nyimbo takribani 10, hakuna hata moja iliyofikia rekodi aliyoipata katika nyimbo mbili tu alizomshirikisha Zuchu aliyetoka kimuziki miaka 4 iliyopita. Star huyo wa Next Level Music aliyekuwa WCB Wasafi ya kwake Diamond Platnumz, nyimbo mbili tu alizotoa na Zuchu hadi sasa ni Number 1 ya mwaka 2020 na I Miss You ya mwaka 2022, huku zote zikipata mapokezi mazuri kutoka kwa mashabiki wao. Na utakumbuka Rayvanny na Diamond wameshatoa nyimbo kama Salome ya mwaka 2016, Yena ya mwaka 2018, Mwanza Nyegezi ya mwaka 2018, Tetema ya mwaka 2019, Timua Vumbi ya mwaka 2019, Amaboko ya mwaka 2020, Woza ya mwaka 2020, Nitongoze ya mwaka 2022, Yaya ya mwaka 2023 na Nesa Nesa, chuma ambacho kimetoka mwaka 2024 kutoka kwenye albamu ya kwake Vanny Boy. Na kati ya hizo ngoma 10, nyimbo 8 za mwisho ni za kwake Rayvanny akimshirikisha Diamond, huku mbili ya mwanzo ni za Diamond akimpa shavu Rayvanny aliyetoka kimuziki na kibao chake cha Kwetu mwaka 2016 kilichotengenezwa na Liza. Hata hivyo, utitiri wa nyimbo hizo kuna eneo umezidiwa na zile chache ambazo Rayvanny alimshirikisha ama alishirikiana na Zuchu. Mziwanda wa Malkia wa Taarabu nchini Bi Khadija Omar Kopa alianza kazi ya sanaa mwaka 1990 katika kikundi cha Culture Music Club Zanzibar. Jumatano ya wiki hii video ya wimbo wa Rayvanny Number 1 ya mwaka 2020 akiwa na Zuchu imefikia rekodi ya kutazamwa, yani views zaidi ya mara milioni 100 katika mtandao wa YouTube, ikiwa na video ya kwanza, ikiwa ni video ya kwanza ya Rayvanny kufanya hivyo. Video hiyo imefanya vizuri ndani ya muda mfupi na kuzipiku Mwanza ya mwaka 2018 na Tetema iliyotoka mwaka 2019 ambazo Vanny Boy alimshirikisha Diamond, na sasa zikiwa nafasi ya pili na tatu kwa Rayvanny zikiwa zimetazama zaidi mara milioni 87 na 70. Kwa matokeo hayo, Rayvanny anaungana na Diamond, Harmonize, Zuchu na Jux ambao wana video zilizofikia namba hizo YouTube, mtandao wa kucheza video ulioanzishwa Februari 14 mwaka 2005 huko San Mateo, California nchini Marekani. Hadi sasa Diamond ndiye msanii pekee Tanzania na Afrika Mashariki kwenye video, mwenye video nyingi zilizotazamwa zaidi ya mara milioni 100 katika mtandao wa YouTube. Anazo tano ambazo ni Yope Remix iliyotoka mwaka 2019, Inama iliyotoka pia mwaka 2019, Wa ya mwaka 2020, Jeje ya mwaka 2020 na Nana iliyotoka mwaka 2015. Ebana, hii ni A Digital as usual. Usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata update ya kila ambacho tunakuletea.